Yoyote ile, kama ambavyo naona mnalipublish hili jambo. Tulishindana katika maslahi ya kazi, nafikiri ni sehemu ya maisha. Kwa hivyo niweke wazi kwamba mimi sina ugomvi na mzee Karigo, na kama kuna kauli yoyote niliongea ya mtoto kumkosea adabu mtu mzima na ikamkwaza yeye pamoja na watu wote ambao wameshirikiana naye katika kufanikisha lile jambo na ikashindikana, nisamehe. Mimi ni kijana, ni mtoto, nimeteleza, lakini mimi sina ugomvi. Sabah Salum anasema utulize wako moyo, mimi si mgomvi wako. Kwa hiyo lile ni swala la biashara, tulishindwa kwenda kibiashara, lakini haimaanishi mimi na wewe tuko katika vita vya kiuchumi au ni mgomvi wangu. Asanteni sana.
Haya, baada ya hapo ndio tutafikia mwisho. Tunawashukuru sana ndugu waandishi, tunaamini tutapeleka jambo letu mjini. Asanteni, nimkaribishe ndugu zangu.
Mheshimiwa, samahani. Somba, huyu bondia umemwona huyu? Huyu anaitwa Samson Maisha, ni wa Mbeya. Nilipigana naye wakati na miaka 18 nafikiri, nilikuwa mdogo sana. Ndio boxer peke yake ambapo ilivyoandaliwa pambano Tanga, mji mzima waliumwa na matumbo kutokana na muonekano wake anaonekana hapa, lakini nilipigana kiume na niliweza kushinda ile pambano kwa technique knockout round ya pili. Kwa hivyo pia niweke wazi ambao wanafikiri yule dada yao kule Morogoro wakafikiri kama labda nitakuwa na hofia maboksa wenye mwili mikubwa. Kinachonipa hamasa zaidi ni zile piku wanazozipaka, kwa sababu marehemu Bi Fatuma mama yangu walikuwa ni kungwi, anawafundisha mabibi harusi. Kwa hiyo nimezoea zaidi kuona piku nikiwa nyumbani. Kwa hivyo mapromota wakitokea nao kama ni swala wana interest nalo, basi inshallah tuendeleeni kuvuta uradi, tumswalie sana Mtume. Nafikiri ni jambo dogo sana. Asante.
Tumepata ya
Nyumbani tu, nyumbani wakuleta mabibi harusi.
Mkubwa wa Tanzania
Unajua pesa lazima iende.
Ambapo pambano hilo alikuwa kutokana na sababu ambazo yeye mwenyewe amejieleza juu ya mapambano wake. Lakini leo tunatarajia tena kwenda kwenye mapambano yake ya Januari 27 mwaka huu, ambapo mengi yameelezwa na yeye pia ni lakini pia waratibisaji wa pambano hilo nao wamepata kipindi chake kuelekea hapo. Basi kutoka hapa Dar es Salaam, viwanja hivi vya Palm Beach Hotel, mimi sina la zaidi, ulikuwa nami wakati wote Mohamed
Kitu lazima tupate cha kufungia.
ya muhimu. Napenda kuwashukuru matangazo haya kutoka Zanzibar.
Chief.
Tuko pamoja kabisa.